Watanzania wanaoishi nchini Japan wamelaani mauaji ya albino yaliyoripotiwa katika baadhi ya mikoa hasa ya kanda ya Ziwa. Akizungumza na Watanzania hao, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema serikali inaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha watu wanaofanya vitendo hivyo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua stahiki. Taarifa ya Emmanuel Amas kutoka Japan inafafanua zaidi.
Ziara ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda inaendelea hapa Tokyo, Japani, ambapo waziri mkuu pamoja na kukutana kufanya mazungumzo na viongozi wa serikali ya Japan, wafanyabiashara, washirika wa maendeleo, watendaji wa makampuni mbalimbali na kueleza fursa za uwekezaji nchini. Waziri mkuu amepata fursa pia kukutana na kufanya mazungumzo na Watanzania wanaoishi Japan na kueleza hali halisi ya uchumi wa taifa pamoja na shughuli za maendeleo zinazofanywa na serikali na kutamka wazi kuwa tafiti zilizofanywa zinaonyesha kuwa Tanzania kwa sasa imeondolewa kwenye kundi la nchi fukara kutokana na uchumi wake kuendelea kukua. Katika mkutano huu wa Tanzania wanaoishi Japani, katika hotuba yao iliyosomwa na mwenyekiti wao David Semiono, pamoja na kupongeza jitihada za serikali za kuboresha huduma za msingi kwa wananchi, hasa uimarishaji wa barabara kwa kiwango cha lami na sekta nyingine, pia wamelaani vitendo vya ukataji viungo na mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi.
Ni swala ambalo linatusikitisha na linatufadhaisha wakati mwingine tunapoona na kusikia kwenye vyombo vya habari kuhusiana na matendo makali yanayofanywa na watu wasio na roho ya kibinadamu ya mauaji ya kikatili ya maalbino. Tunasema wazi kuwa tunalaani sana vitendo hivi na tunalaani sana imani hizi potovu dhidi ya albino.
Kuhusu suala la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesisitiza kuwa serikali haijapuuza mauaji hayo na inaendelea kufanya kila jitihada ili watu wanaofanya vitendo hivyo waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua.
Hili jambo mmelisema na mimi nakubaliana na linatuharibia sana sifa sana, lakini mimi nataka niwaambie wa Japani watoe hofu. Wale hata kwa nafikiri hakuna wazungu kule, mpaka kwenye migodi kwenyewe tuna wazungu na watoto wazungu, lakini issue sio yule mtoto mzungu hata kidogo. Issue lazima awe mlemavu wa ngozi, lazima awe mlemavu na wanawajua fulani kazaa mtoto ambaye ni mlemavu wa ngozi, huyo huyo ndio tunayetafuta. Ndio maana inabidi hili jambo tulibebe. Basi ni balaa tumeipata, lakini polepole tutakwenda tunalinalo. Nafikiri itakuisha with the time, lakini kwa kweli imetumiza sana, imetumiza sana. Ndani mle tumejitahidi sana kujenga vituo vya watoto wadogo hawa walemavu wa ngozi sehemu mbalimbali. Ukienda Bukoba, ukienda Mwanza kule Sengerema utakuta kipo wapi vipo. Tumejaribu kuwaweka weka hivi for their security.
Je, kuhusu hali ya ukuaji uchumi mambo yapoje?
Wanaotusifu kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 ambao uchumi wake unakwenda vizuri barani Afrika, they have a point. Na recently hapa sisi tumetolewa kabisa kwenye kundi la nchi maskini, sisi hatumo tena.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewahimiza Watanzania wanaoishi Japani kamwe wasijisahau bali wawekeze nyumbani kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Kutoka Tokyo, Japan, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.